Kuna wale watu ambao wanapigania haki za kibinadamu, ni watetezi wa haki za kibinadamu Trans Nzoia. Inasemekana kwamba wamekuwa wanawindwa licha kwamba ni watetezi, lakini maisha yao yamo hatarini.
Yamo hatarini.
Yamo hatarini. Na kuna kamati sasa hivi ile ya usalama ya kaunti ya Trans Nzoia inajaribu kuweza kuangalia ni vipi wataweza kuwanusuru na kuweza kuokoa. Cha kustaajabisha ni kwamba mtetezi wa haki za kibinadamu anawindwa na binadamu. Tatizo linakuwa
Akiwa yeye mwenyewe hana haki, ni wanyonge watasemaje? Kwako wewe Collins Shitiabayi, na kuona huko nje ya ofisi ya kamishna wa kaunti hiyo. Je, tunatarajia nini kutoka kwa mkutano ambao unaendelea katika eneo hilo?
Rashid na Hassan pale studioni, ni kweli kabisa wale watetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba licha ya mikakati yao ya kuweza kuhakikisha kwamba wanawatetea wale ambao ni wanyonge, lakini wanakabiliwa na hatari ya kuweza kuvamiwa kutokana na wale ambao wanadhaniwa kwamba ni wanawatuhumu wale wanyonge. Kisa cha hivi majuzi ni cha hapo juzi hivi ambapo mmoja wa watetezi wa haki za kibinadamu aliweza kuvamiwa katika boma lake, wakachoma gari lake, japo hakuweza kujeruhiwa kwa vyovyote, lakini yuko salama na yuko nami hapa, anaitwa Kefa Were. Lakini moja kwa moja ndamuuliza kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia, je, wameweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba hao wasiweze kuzuiliwa katika harakati zao za kuweza kutekeleza wajibu wao wa kuweza kuwatetea wanyonge kwa kujaribu kupatiwa vitisho ama kutishiwa maisha yao? Kamishna, je, usalama wa wale watetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Trans Nzoia iko namna gani ama unaweza kuhakikishiaje?
Kwa majina naitwa Sam Ojwang, County Commissioner Trans Nzoia County, na ningependa kusema kimbele kabisa, nchi hii msingi wake ni utiifu wa sheria, na haijalishi cheo ama mtu wa aina gani, kutii sheria haina compromise yoyote. Na tungetaka kusema ya kwamba katika kaunti hii jambo ambalo hatutaruhusu mimi nikiwa mwenyekiti wa komiti ya usalama katika kaunti hii, ni uvunjaji wa sheria kwa misingi ya chochote ile. Na tunataka kusema tu ya kwamba wale ambao wanafikiria ya kwamba iko nafasi ya kuvuruga amani, ya kuvunja sheria, ya kutenda maovu katika kaunti hii, nataka kuwaambia ya kwamba hakuna nafasi. Wale ambao wanahusika kwa mambo ya kufuatilia issues za kuhusu mambo ya utendaji kazi kwa msingi wa accountability and transparency, na wale ambao wanahusika na harakati za haki za wanadamu, tunataka kusema ya kwamba hiyo imekuwa provided for katika katiba hii yetu ya Kenya, na nataka kuhakikishia hao wote kuwemo Kefa Were na wale wengine ya kwamba sisi kama komiti ya usalama tutahakikisha ya kwamba haki zao na usalama wao tunaweka sawa sawa. Na kutokana na yale ambayo tukio ambao lililotokea kwake, ambao gari ilichomwa na kuna wahuni fulani ambao wanasemekana ya kwamba walihusika kutenda kitendo hicho, tayari kuna wale tumekamata, na tunataka kutoa onyo kwa wale ambao hawajapatikana, hawajashikwa, wajitokeze, kwa sababu hakuna nafasi ya mtu kufanya kitendo cha kiuni, kufanya kuharibu mali ya mwingine kwa msingi ya mambo za upuzi, watapata nafasi hapa. Kwa hivyo wale ambao tayari walihusika kwa kumthreaten, na wale ambao walihusika kwa hiyo kitendo cha kiuni, kuna wale ambao tayari wameshikwa na watafikishwa mahakamani. Wale ambao hawajapatikana tunawasaka, na tunataka kusema kimbele kabisa wajitokeze kwa polisi, kwa sababu hakuna nafasi ya mtu kufikiria atatendea mwingine kinyama ama atafanya kitendo cha uhuni na atakuwa na nafasi ya kutoroka mahali popote. Na nitoe onyo kali kabisa kama county commissioner wa county hii, yeyote ule, haijalishi ni mtu ni nani, wawe ni wanasiasa ama watu wowote, watakuwa na nafasi ya kutumia magenge ama ya kutumia njia za kiupuzi kama hizo kutenda vitendo kama hivyo.
Commissioner, labda swali moja tu wananiambia nimalize. Mimi na Kefa Were kuna wakati ambapo tuliweza kutishiwa maisha na tukaweza kuripoti kisa hicho kwa DCI hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, lakini walisema hawana ushahidi wa kutosha wa kuanzisha. Je, utepetevu huo katika afisi za DCI ndio imechangia wao wale majambazi ama wale wauni kuendeleza unyama huo?
Nafikiri hiyo ilifanyika kabla ya mimi kukuja katika kaunti hii. Wakati huu msimamo wetu pamoja na CCIO Madam Grace Mahupe na County Police Commander ni kwamba kila mtu akipewa habari na mwananchi na ni malalamishi lazima achukue hatua. Akikosa kuchukua hatua, sisi tutamchukulia hatua. Kama county commissioner hapa hakuna nafasi ya utepetevu katika kazi, na ndiyo shughuli hii ya uhuni hii ambayo imefanyika sasa, tayari tunachukua hatua.
Asante.
Yes.
Asante. Ni kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia akisema kwamba tayari wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wale wanaharakati ambao wanatetea haki za kibinadamu na wale wengine ambao wanatetea maswala ya wafanyakazi katika kaunti ya Trans Nzoia wanapata usalama wa kutosha, na tayari wameanzisha uchunguzi wa kuwaleta katika mkono wa sheria wale ambao wanatoa vitisho vya aina yoyote kwa wanaharakati hawa. Itakumbuka kwamba katika miezi miwili iliyopita tuliweza pia sisi kama waandishi wa habari tuliweza kupatiwa vitisho, lakini tulipofika katika afisi za wale wa DCI waliweza kutuambia hamna ushahidi wa kutosha wa kuanzisha uchunguzi huu. Ndiposa kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia anasema kwamba lazima kila afisa katika eneo hili aweze kuwajibikia kazi yake. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.